Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Asante sana mtangazaji wa Jibu TV. Kwanza ni kushukuru kwa kuweza kufika kwenye kongamano letu la Easter Conference ambalo linafanyika tangu jana tarehe 5 ya mwezi huu wa 4 2023 katika shule yetu nzuri sana ya Dareda Sec au Dareda High School ambayo imeweza kukutanika watu wote wanaotoka katika au wanakasfeta wote wanaotoka kwenye wilaya zetu hizi mbili, wilaya ya Hanang pamoja na Babati, na baadhi yao wapatao kama 10 wametoka wilaya ya Kiteto, wamekusanyika hapa. Mkoa wetu wa Manyara una wilaya zipatazo 5 na halmashauri 7. Na mimi nikiwa kama mratibu naitwa Sadoki Makenzi na ni mratibu wa CASFETA mkoa wa Manyara. Mkoa huu wa Manyara una shule za msingi zipatazo 1642 shule za msingi, na pia una shule za sekondari zipatazo 140 ndani ya mkoa wa Manyara, na pia una vyuo vya kati vipatavyo vyuo 10. Na katika mchanganuo huo wote, mara zote tumeweza kutiwa moyo na nguvu ya Mungu katikati yetu kuweza kuwafikia watoto mashuleni kuanzia shule za msingi na sekondari na vyuo. Na makongamano haya ya Easter Conference yanafanyika katika sehemu mbili kubwa. Kuna wilaya ya Mbulu ambayo ina halmashauri mbili, wanafanya pale katika sekondari ya Gehandu, na bado sisi wilaya ya Babati pamoja na Hanang tunafanyia katika shule ya sekondari ya Dareda. Na tumemwona Mungu kilinganisha na makongamano yaliyopita, kuna uamsho mkubwa sana wa Roho Mtakatifu. Mungu anasema na watoto mashuleni kwa kiwango kingine kabisa. Mpaka wengine wanathubutu kutembea kwa miguu kuja kwenye kongamano la Easter Conference kilomita 50, wengine kilomita 30, wengine kilomita 40, wanakuja na mapikipiki bila kujali mvua inanyesha, bila kujali hali ya hewa ilivyo. Ni kwa sababu huko ndani kuna kitu Mungu amepanda ndani yao. Na hasa hamasa kubwa ambayo tumeipeleka kwa walimu walezi, wachungaji walezi, kuhakikisha ya kwamba wanawafikia watoto kwa mafundisho yaliyo sahihi kulingana na mujibu wa Biblia na maelekezo ya Biblia. Wao kama walimu, wao kama walezi, wachungaji wamejawa na nguvu za Mungu. Yule Roho Mtakatifu aliyeko ndani ya walezi walimu na aliyeko ndani ya walezi ambao ni wachungaji ameambukiza watoto kiasi kwamba uamsho umekuja kwa kasi kubwa sana katika mkoa wa Manyara na kanda ya kaskazini, kwa sababu makongamano haya yamekuwa na mwitikio wa kipekee. Utofauti umekuwa mkubwa, watu hawajali wanapitia hali gani, lakini wanaamua kwamba liwalo na liwe, lazima tukakutane na Mungu kwenye Easter Conference. Na ndicho kimefanyika katika kituo chetu hiki kingine cha kwanza ambacho kiko katika wilaya ya Babati, mahali hapa Dareda Seki. Kuna watoto wa kike wamekuja wengi sana, watoto wa kiume wakusanyika wengi sana. Hii ni kwa sababu tu kuna uamsho Mungu ameweka ndani ya mioyo yao, si kwa sababu ya kitu kingine, bali uamsho ulio mkubwa. Malengo yetu tulionayo, yumkini kadri makongamano yanaendelea kuwa makubwa, tutahitaji kuwa na hali ya kufunga mahema nje, kwa sababu hawataweza kutosha kwenye kumbi nyingi tulizonazo za sekondari zetu katika mkoa wa Manyara. Maana wingi wa sekondari zetu tulizonazo hazina kumbi kubwa, maana mwitikio ni mkubwa. Kama wanaweza wakaja wanafunzi 400, 500 au wakati mwingine 700. Haya ni mazingira ya kuonyesha. Kwa mfano mwaka huu mwitikio ni mkubwa, hatuwezi tukaweka wote kwa pamoja wakaenea. Ndio maana tunaamua kufanya vituo viwili mpaka vitatu kwa wakati mmoja. Hii yote ni kwa sababu moto wa uamsho unaendelea kuwaka mpaka kwa ngazi ya wanafunzi. Na hii ni jambo la kumtukuza Mungu sana, kwa sababu hii taasisi ya CASFETA imekuwa na focus ya kufundisha mafundisho yaliyo sahihi, focus ya kuhakikisha kwamba hatunakuza kizazi kilichojawa na mafundisho sahihi sawa sana neno la Mungu. Kwa sababu hiyo tukifundisha mafundisho yaliyo sahihi, kwa mfano mwaka jana tulipofundisha, hawa wamewaambia wa mwaka jana kwamba bwana wa mwaka jana wamewaambia wa mwaka huu kwamba tumekuwa na wakati mzuri, yatupasa tuweze kwenda pia kwenye kuhudhuria hilo kongamano. Na ndio maana waweza kuona mwitikio ni mkubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Na malengo yetu tulionayo mwakani, Mungu akitupa neema, tunawaza kuweza Kuendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa kufundisha mafundisho yaliyo sahihi kwa shule za msingi. Tunawaza kufanya shule za msingi kwa sababu wao umri wao mdogo, lakini tukiwapa kuhudhuria siku moja kambi, halafu wakaenda nyumbani, halafu hao wakubwa wakaja, itakuwa ni much better. Tutakuwa tumewafikia watoto wadogo walioko shule za msingi la 7, la 6, la 5, la 4, wakaja wakafundishwa, halafu wakarejea, wakawapisha kaka zao, wakaingia. Hilo ndo lengo letu kubwa sana mwakani la kuwa nao, kwamba tuwe na CASFETA shule za msingi, lakini waje yale madarasa makubwa la 7, la 6 pamoja na la 5 na la 4, ambao wanaweza kuwa na siku yao moja, halafu baadaye wakaweza wakaenda. Hilo ndo lengo letu kubwa sana mwakani kufanya hivyo, ili tuweze kuwapata watoto wetu wakikuwa na mafundisho yaliyo sahihi. Na mpango wetu ni kuwa na CASFETA Center, tunaita kama ni CASFETA Complex Center, ambayo itakuwa ni ya mkoa wa Manyara. Hili ni lengo letu kubwa na mpango wetu mkakati kama wana CASFETA Manyara, kwamba tukiwa na senta yetu kubwa itatufanya kwamba makongamano yetu ya kimkoa tuyafanye kwenye senta yetu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanajua kwamba okay, mkoa wa Manyara senta yetu iko mahali fulani. Hili ndio lengo letu kubwa kama Bwana ishivyo. Na pia sio hivyo tu, tuna malengo ya kuwa na vyombo vya kisasa vya muziki ndani ya mkoa wetu wa Manyara. Habari ya kuazima azima vyombo hiyo kwetu tunataka tuisahau kabisa, na mkakati tumeshauweka wa kuwa na vyombo vyetu wenyewe kama wana CASFETA ndani ya mkoa wa Manyara vyenye thamani ya pesa nyingi tu ya kutosha kuhakikisha kwamba ni vyombo vya kisasa na vilivyo vizuri. Hiyo ni mikakati yetu hiyo tuliyojiwekea, sio ya muda mrefu, ni ya muda mfupi, kuhakikisha kwamba Bwana anakuwa upande wetu. Kiwezekana yumkini hata mwakani tutaweza kuwa na vyombo vyetu, kwa sababu ni mpango tumekwisha kuweka ili Bwana akapate kuonekana akitusaidia. Haya ndiyo malengo yetu tulionayo, na huu ndio muonekano wetu wa kambi nzuri tulilonalo la Easter Conference ndani ya wilaya zetu mbili hizi za Hanang' pamoja na Babati. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtazamaji wa TV ya Jibu TV unayetutazama wakati huu. Furahia uamsho mkubwa ndani ya kanda ya kaskazini.
Mratibu mteule wa CASFETA wilaya ya Babati. Maana hapa yeye ni katibu mteule wa CASFETA wilaya ya Babati. Samueli, Mwalimu Samueli hapa ni makamu mratibu wa CASFETA wilaya ya Babati. Hii ni kwa mujibu wa mwongozo tulio nao ambao ngazi zetu za utawala ziko namna hiyo. Ngazi ya utawala kitaifa, kimkoa na kiwilaya kwenye taasisi. Maana hii ni taasisi, CASFETA ni taasisi. Ila kwenye kanisa mlezi au kanisa mfadhili kuna taratibu zake pia za kiongozi. Ndio maana kikanisa mimi nimeteuliwa na askofu wa jimbo, lakini kiidara nimeteuliwa kutoka makao makuu ya CASFETA au kitaasisi ya CASFETA makao makuu Dodoma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na uteuzi huu unakwenda moja kwa moja nakala kwa afisa elimu wa mkoa. Sasa hawa watu barua zao zikishakuwa tayari zitaenda moja kwa moja kwa afisa elimu wilaya ya Babati. Uongozi utaendelea kukamilishwa, tutaenda wilaya ya Hanang', tutaenda wilaya ya Kiteto, tutaenda wilaya ya Simanjiro. Jina la Bwana libarikiwe. Na kumalizia wilaya ya Mbulu. Na Mkurugenzi mkuu akiwepo na ratiba ya askofu ikishakuwa imekuwa sawa, watakwenda kuwekwa wakfu ndani ya kambi hili. Sema amen. Baada ya kusema hayo, naomba mrudi mketi, tutapata tu.
Kwa majina naitwa Rose Exaudi, ni mkazi wa Magugu. Nimetokea katika shule ya sekondari Matufa, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Tumekusanyika hapa kwa lengo la kusherehekea na kufundishwa kuhusu Easter Conference. Na washauri wanafunzi wenzangu ambao tumekusanyika mahali hapa, tufanye kilichotuleta mahali hapa. Yaani yale ambayo tunafundishwa tukasikilize kwa makini, tuwasikilize wanaotufundisha, tuwe na madaftari tuandike yale ambayo tunafundishwa, tukayanakili vizuri, ili mwisho wa siku tunaporudi nyumbani ama mashuleni tuweze kuwafundisha na kuwaelewesha wanafunzi wenzetu mambo ambayo tumefundishwa. Na waahidi mtaenjoy. Tumefundishwa mambo mazuri sana. Yaani ni mambo ambayo yatatujenga kiroho, yatatujenga kiimani. Hakika mtaenjoy. Na kingine tena, tunafundishwa masomo mengi na masomo mazuri sana. Tutafundishwa masomo ya dini, tutafundishwa masomo baada ya elimu ambaye kiuchumi, tutafundishwa mambo zaidi na zaidi. Hivyo basi naomba wanafunzi wenzangu tukawe na usikivu, tukawasikilize wachungaji na maaskofu ambao wamekuja kukusanyika mahali hapa kutufundisha, tukawasikilize vizuri ili tukawe chachu kwenye mashule ambayo tunaenda, tukaeneze injili kwa undani zaidi, ili hata wanafunzi wenzetu ambao wanasumbuliwa na mambo mbalimbali huko waweze kumjua Yesu. Naombeni tukafanye kilichotuleta mahali hapa. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kisanga, ni mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya sekondari Dareda. Tumekusanyika hapa katika Easter Conference ambayo inafanyika katika shule ya sekondari Dareda, na tumekusanyika wanafunzi kutoka shule mbalimbali, na tunashukuru sana Mungu kwa mwaka huu unaonekana kuwa ni mwaka tofauti kabisa kutofautisha na miaka mingine, na kadri miaka inavyozidi kusogea tunazidi kuona mabadiliko na mambo mengi mapya na mazuri ambayo tukiwa kama sisi wanafunzi tunafurahia na kiukweli anatujenga, na tunashukuru sana kwa ajili ya hili. Na katika hili nizidi kuomba uongozi wakazidi kuboresha zaidi, maana tunaona sisi kama vijana na tukiwa kama wanafunzi katika vitu kama hivi vinatujenga na kutuimarisha. Na ipo tofauti kubwa sana kati ya Easter Conference ya mwaka huu na mwaka jana na miaka mingine iliyopita, na tunaona kadri miaka inavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika na yanazidi kuimprove zaidi. Kwa hiyo katika hili nizidi sana kuwapongeza viongozi wanaoongoza masuala haya, wanaoorganize utaratibu mzima na kutukusanya sisi kwa pamoja. Na kingine, kwa kuwa sasa sisi tunaenda kuondoka kidato cha sita, tumebakiza siku chache, muda mfupi sana tunaondoka. Wapo wadogo zetu ambao tunawaacha, na ningependa kuwatia moyo kwamba wasikate tamaa, maana wengine wanachukulia kama hichi ni kipindi cha likizo, angetakiwa kuwepo nyumbani, lakini upo moyo na ipo sababu ya wao kuwepo mahali hapa na kuhudhuria katika makongamano kama haya. Maana ukiwa kama kijana na katika kumjua Mungu ipo faida. Kwa hiyo vijana tunaowaacha, wadogo zetu tunaowaacha, wasikate tamaa, wasichoke na wazidi kuwavuta na wengine katika matukio kama haya. Na kitu kingine ni juu ya uongozi. Tunazidi kuwashukuru kwa kuwa wanazidi kutuimarisha, wanazidi kututia moyo, na yapo mambo mengi mazuri ambayo tunajifunza kutoka kwao. Ni kweli ninachukua nafasi ya kipekee ya kuwashukuru viongozi wangu wa CASFETA. Tangu nimefika hapa tumepokelewa vizuri, tumelelewa katika maadili mazuri ya kumjua Mungu na kulipenda neno la Mungu. Kwa hiyo nisingependa kuacha kuwashukuru, kwa maana waliowatenda kwetu sisi tunasema ni mema na ametujenga. Hata leo hii unavyotuona hivi, sio kwamba wote tulikuja namna hii, lakini kutokana na malezi au bora aliotupa sisi leo tunaonekana tuko hivi. Kwa hiyo pongezi ziende kwao, na basi katika tunaoacha wazidi kuwalea kama alivyotulea sisi na tukafikia mahali hapo. Kwa hiyo pongezi nyingi ziende kwa walimu wetu walezi, na niombe kwa Mungu azidi kuwazidishia na kuwalinda.
Good.